Lakini na mimi kwa sababu leo ndio ninasimama kwa mara ya kwanza kwenye hafla kama hii baada ya mkeka wa mama, nina kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ya kumshukuru sana bosi wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kumsaidia kazi katika mkoa wa Singida.
Halima Dendego tunaye.
Na mimi niseme kama gari ndio amechochea, sitamwangusha. Dr. Samia oye! Bosi wa RC oye!
Oye.
Bosi wa Ridhiwani oye!
Oye.
Bosi wa John Mduma oye!
Oye. Oye.
Mheshimiwa, karibu sana.
Nyinyi watu wa Singida kwanza mna viongozi wa kipekee. Maana mimi kwenye baraza kule nimepewa ulezi wa mkoa wa Songwe. Songwe bwana wameondoka wote bwana. Yaani kila mtu kapotea njia yake. Pale nimebakia na watu wawili sio watatu wale ndio wamebaki. Kwa hiyo hapa natakiwa niende kule Songwe tukafundishane tena masuala ya uongozi na direction ya nchi. Maana kila mtu kaondoka, mkuu wa mkoa kaondoka, mkuu wa wilaya ya Momba kaondoka, si mkuu wa wilaya ya Mbozi kaondoka, si mkurugenzi wa, yani kila mtu kaondoka. Kwa hiyo nyinyi hapa Singida bwana, kwa kweli hapa inabidi kuna jambo la kuja kujifunza. Wale watu wangu wa Songwe nitawaleta hapa. Waje kujifunza kwanza subira. Unajua mambo yalivyo jamani. Kila mtu ana haki yake, au sio? Lakini sasa haki hizi wakati mwingine inabidi kidogo kuziangalia. Unajua Mheshimiwa Rais ametuamini sana. Sasa kila mtu kama anachomoka hivi, wakati mwingine anaweza kupata wasiwasi kwamba jamani, hivi hata hawa mawaziri wangu hawa nao kesho itakuwaje? Maana usije ukafanya mambo tofauti. Na kwa kweli sisi nataka nikuhakikishie kama ulivyosema mkuu wangu wa mkoa, hatutomwangusha Mheshimiwa Rais.